Lakini nakwambia hivyo kwa sababu una hofu na wachawi. Kimbilia kwa Yesu akutoe katika matatizo ulionayo. Madhabahu zote ambazo zinakulinda wewe ni madhabahu mfu ambazo hazina uzima. Madhabahu yenye uzima ni ile iliyotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ibada yoyote wasiomtaja Yesu ni ibada ya mashetani.
Amen.
Madhabahu yoyote utakayokwenda ukatumwa damu yoyote isipokuwa damu ya Yesu, hiyo ni madhabahu ya mashetani. Na ndio maana mahali hapa hatutakwambia leta kuku, hatutakwambia leta bata, tutakwambia tubu dhambi yako, kumaanisha kuiacha.
Amen.
Mpokee Yesu kuwa Bwana wako, ili damu yake inene mema juu yako, itafuta kafara zote za zamani zilizotamkwa juu ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ukanyosha mkono wako wa kulia, sema: Bwana Yesu, kila kitu ambacho kiko ndani ya nyumba yangu lakini wachawi wanakitumia kama terafi ili kusoma maisha yangu, ninakiharibu, ninakiharibu, ninakiharibu kwa jina la Yesu.
Kila kitu ambacho kiko ndani ya lakini wachawi ili kusoma maisha yangu, ninakiharibu, ninakiharibu, ninakiharibu kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
Unaweza ukawa na kitu, kifaa chochote ndani, lakini mchawi akakitumia kama terafi kusoma maisha yako kabisa. Na wakati mwingine maombi yetu walokole ni maombi mabaya. Yaani mlokole sasa anafika nyumbani kwake anataka kulala, anasema Bwana Yesu, ninavikabidhi vyote vilivyoko ndani ya nyumba yangu. Ehe, hivi vyote Bwana Yesu viwe hai, kila kilichoko ndani ya nyumba yangu kiwe hai. Nakataa kufa kufa katika nyumba yangu. Yaani maana yake hadi terafi ziwe hai. Kama wamekutegea mtego nao uwe hai. Na mapepo kama yako humu yanasema tumetamkiwa ulinzi, mpaka mapepo unayaambia yawe hai, yataendelea kuwa hai. Huwa tunapoomba tunabagua. Sema Bwana Yesu, kama kuna terafi au nguvu ya kishirikina, kwanza naiondoa ife, alafu vilivyobaki viwe hai. Sema kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasema kama kuna rafiki ambaye huyo rafiki ndiyo terafi za kichawi, ili aje asome maisha yangu, kuanzia leo ninamuweka kama mashariki ilivyo mbali na magharibi, ninaweka marafiki wote ambao ni terafi za kichawi mbali na maisha yangu. Ukisema hivyo kwa jina la Yesu, utaanza kuona wale marafiki waliokuwa ma best friend wanaanza kuwa mbali na wewe, kwa sababu damu ya Yesu inaweka ukuta katikati yenu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwana Kilakala, najua kabisa wazi kwamba unanisikia, na popote ulipo hapo unaponisikia, dawa ni toba. Na kama ndani ya moyo wako tayari umeishafikiria toba kwamba hakika mimi ni mwenye dhambi na ninahitaji utakaso, nataka nikwambie haya ndiyo maneno ya ushindi ambayo mimi ninakupa. Popote utakapokwenda utakuwa mzima na salama. Ardhi yoyote utakayokanyaga, hakuna mahali utakwenda ulogwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu, kila sadaka niliyoitoa kwenye madhabahu za mashetani na naendelea kuongea juu ya maisha yangu, leo sadaka hiyo ninaibatilisha, ninaifunga, haitaendelea.
Bwana Yesu. Kila sadaka niliyoitoa kwenye madhabahu za mashetani na naendelea kuongea juu ya maisha yangu, leo sadaka hiyo ninaibatilisha, ninaifunga, haita.
Sema amen.
Amen.
Hakuna kufunguliwa kusiko na maneno, hakuna kuloga. Nenda kwa mchawi yeyote, hawezi kuloga bila kuongea, na huwezi kufunguliwa bila kuongea. Na ndio maana unaambiwa mtu yeyote anayetaka wokovu sharti akiri kwa kinywa chake ya kwamba Yesu ni Bwana, na aamini moyoni mwake ya kwamba Yesu alikuja kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunakiri kwa kinywa chetu?
Amen.
Ukiri ndio unaofuta madhabahu, na ukiri ndio unaojenga madhabahu. Ukiri ndio unaofuta laana, na ukiri ndio unaoumba laana. Unaposikia mtu anasema mama yake akamlaani, maana yake mama yake alitamka maneno ya laana.
Ukisikia mama yake akambariki, maana yake mama yake alitamka maneno ya baraka. Kwa ni maneno unayotamka ndiyo maneno yanayokuwa katika maisha yako. Na hivi tunavyotamka kwa damu ya Yesu, tunaenda kuvunja madhabahu zote zinazotesa mji huu wa Kilakala. Tunautakasa kwa damu ya Yesu. Hakutakuwa na madhabahu itakayoendelea kunena madhara. Na ninatamka usiku wa leo, kila mchawi atakayewanga katika mji huu wa Kilakala akamatwe.
Amen.
Amen. Haleluya. Wachawi kwa kuwa hapa wachawi hawapo. Wachawi hawapo. Wachawi wamenishindwa. Wachawi wamefika mahali wametambua Yesu ni nani. Hawawezi kutuma mzinga hapa kwa sababu wakituma tu vioo vyao vyote vinaungua, na baada ya hapo inabidi aende tena akautafute uchawi mwingine kwa gharama kubwa. Kwa hiyo hawawezi hata kunusa kifaa chochote cha kiganga leo wala jana wala kesho, maana akienda kukigusa kwamba anaseti mitambo, vyote vinaungua, vinafanyika majivu. Kwa hiyo ina maana saa hizi wametulia kama wanaoga, ina maana wanasubiri mkutano uishe, na tukiongeza siku tukasema Jumatatu siku ya 4, yaani hao jamaa watanuna zaidi, kwa sababu nafahamu Yesu akiingia mahali anafagia kila madhabahu.
Amen.
Tulikuwa mahali panaitwa Kiwangwa, Pwani huko, mkoa wa Pwani, mahali mmoja panaitwa Kiwangwa. Tumehubiri sasa siku moja, mimi kila ninapohubiri huwa na wa challenge sana wachawi. Naambia kuna mchawi hapa bwana. Yaani mchawi unaenda kuloga mbugia ugoro. Utashindwa hivi mtu mbugia ugoro si unamuua tu. Kama wewe ni mchawi loge mimi. Sasa wakasikiliza wale wachawi wakasema hapana, Kiwangwa haijawahi kudharauliwa. Bagamoyo hii haijawahi kudharauliwa wala Kiwangwa. Hebu tumfanyie huyu mtoto mpaka aelewe sisi ni nani. Wakajipanga, mimi sielewi. Nikamwambia kesho nitapanda madhabahu hii, hata mafua sitakuwa nayo. Basi kesho yake nimepanda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaendelea hapo, mhubiri anahubiri, nimekaa pale pembeni, wakaja wazee wawili. Wale wazee kama wamelewa hivi. Wanakuja wanatikisika tikisika kama wamelewa, wanaangalia, alafu wanazungusha, walikuwa wana bangili wamezivaa kwenye mkono. Wanazungusha zile bangili, wanaziangalia, wanaonyesha kwenye mkutano zile bangili zao, wanafanya hivi. Sasa mimi nimewaangalia toka mbali, wanasogea sogea. Mwisho wa siku na wao wakavutiwa na Injili, wakasogea hadi karibu na Injili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa wanauliza, wanasema huyo alikuwa anahubiri jana Pastor Tito ni nani? Ni nani kwa hawa? Ni nani? Kwa hiyo Pastor Tito ndo huyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sema hapana, ngoja tuone. Sasa nikasogea nikasema imekuwaje? Akasema au hao hapa wanasema wanamuulizia Pastor Tito. Nikamwambia kwani kuna shida gani? Akasema yaani tumefika tu hapa vimekufa, si unaona? Yaani vimekufa. Anazungusha zile nani zake anasema vimeshakufa vyote. Bana, kweli mtu wa wapi? Tupe hiyo dawa ambayo wewe unaitumia. Tumekuja tunakuona kabisa. Tumefika maeneo haya tukaanza kuona chenga chenga, hatukuoni vizuri. Yaani tumekaribia hapa tayari vimekufa. Yaani hatukuoni. I say, tulikuwa tunakuona tangu kule mbali. Yaani wewe unatumia dawa gani? Nikawaambia dawa yangu mimi ni ndogo. Dawa yangu mimi haihitaji kuku wala bata. Dawa yangu mimi haihitaji njiwa wala sungula. Dawa yangu mimi ni toba katika jina la Yesu Kristo, ya kumaanisha kuacha dhambi. Hiyo ndiyo dawa ya wachawi, hiyo ndiyo dawa ya magonjwa, hiyo ndiyo dawa ya udhaifu, hiyo ndiyo dawa ya kila shida ambayo inakupata ndugu yangu.
Amen.
Wewe ambaye unasema wachawi wananionea, wachawi wananiloga, dawa ni kutumia dhambi yako kumaanisha kuiacha. Damu ya Yesu ikikutakasa, madhabahu za kichawi haweziwezi kukuona tena.
Amen.
Sema vimekufa alo, hatuoni tena. Nikamwambia sasa mkiondoka mahali hapa, huko mnakokwenda yale madhara mlioniwazia yanawapata nyie. Wakasema hatuwezi kuondoka. Yaani hatuwezi kuondoka. Usipotupa huko kadawa kako hatuwezi kuondoka. Nikamwambia haya pigeni walipiga magoti kwenye vumbi, waliongozwa sala ya toba na tukaingiza ndani kuwaombea. Waganga wawili wakaokoka, na huyo mmoja akachukua namba yangu, aliendelea kunipigia na nisalimia mpaka leo.
Amen.
Nataka waganga wa Kilakala wakimbilie kwa Yesu.
Amen.
Uganga ni fashion ya zamani. Wewe unayefanya uganga Tafuta pesa, nataka nikwambie utakufa masikini. Huo nataka nikwambie unaofanya wewe ni laana mbele za Bwana. Huwezi ukafanikiwa kwa uganga wa kienyeji, hizo ni laana. Unaposotea watu usiku, hiyo ni laana. Unapoua watu, hiyo ni laana. Unapotamkia watu madhara, hiyo ni laana. Unapopiga ramli, hiyo ni laana. Kimbilia kwa Yesu akuweke huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Unasema mkutano gani ule? Mkutano gani ule? Mkutano gani? Mkutano gani? Watu wananisikiliza, watu wananielewa. Watu wanatamani kabisa kukimbilia hapa, lakini wanasema mazingira yangu hayaruhusu. Unasema mkutano gani wewe? Nataka nikwambie mkutano huu una nguvu ya ajabu katika ulimwengu wa roho, na huko unaweka watu huru.
Amen.
Nataka nikwambie kama unataka uponyaji na kufunguliwa, kimbilia kwa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kimbilia kwake Yesu ikiwezekana. Hawa watumishi wa Mungu wameimba vizuri sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikiwezekana maana yake una hiari ya kumkataa Yesu, sio lazima, na una hiari ya kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wewe ambaye unasema ya kwamba siku tatu hizi nataka kuzitumia, hautabaki na hali ya kawaida. Utaona maisha mapya katika maisha yako. Utaanza kuona nuru yako inaangaza. Utaanza kuona maisha yako yanarudi. Kuna watu ambao mmeibiwa mkiwa bado tumboni mwa mama zenu. Yaani unazaliwa umeshaibiwa kila kitu. Kila unakokwenda wewe unadharaulika. Na hata uelewi kwa nini unadharaulika. Wewe ni wa kuonewa, wewe ni wa kudhulumiwa, wewe ni wa kuzushiwa. Kila unakokwenda wewe unazushiwa. Nataka nikwambie, ukiisha kuisha kuibiwa vitu vyote ndani ya roho yako na waganga wa kienyeji, unaishi kama msukule. Unapoendelea kushupaza shingo, nataka nikwambie ndio wale ambao wanakufa kabla ya siku zao. Lakini Yesu amekuja kukurejeshea miaka iliyoliwa na palale madumadu nzige. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeyote ambaye anasema nina kiharusi na yupo nyumbani, ndugu mnaonisikia, msombeni na hicho kiharusi chake, hata kama ana miaka 2 ndani, ameparalyze, hatembei, sijui amedondokea choni au bafuni. Hiyo michezo tumeifahamu tangu zamani. Mlete mahali hapa, atatoka anatembea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna ugonjwa unaoitwa kiharusi. Hakuna ugonjwa unaoitwa pumu. Hakuna ugonjwa unaoitwa ukimwi. Hata wataalamu wenyewe wanakuambia ni upungufu wa kinga. Yaani maana yake hakuna ugonjwa unaoitwa ukimwi, haupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo zote ni laana, na unapokimbilia kwa Yesu tutakuongoza namna ya kufanya utoke kwenye pumu ya ukoo.
Amen.
Unakuta pumu inaambukiza. Yaani pumu ni ugonjwa ambao unazaa mtoto anazaliwa ana pumu. Sasa unajiuliza ugonjwa gani ambao unapita kwa njia ya damu? Huo sio ugonjwa mpendwa. Hizo ni laana za ukoo, ni madhara ya kuabudu madhabahu za mashetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko mama mmoja alikuja kanisani kuombewa.
Amen.
Alipofika kuombewa akasema yeye ana kisukari, tena ana pressure, tena ana vitu vinatembea tembea mwilini, yani vinatembea kama siafu. Sasa anasema ametumia dawa sana za waganga wa kienyeji ikashindikana, amekwenda kwenye hospitali mpaka za kijeshi ikashindikana. Sasa anakuja pale anasema hivi inawezekana? Nikamwambia lazima upone kama utanisikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeomba zaidi ya wiki 4, hakuna kitu kilichobadilika katika maisha yake. Vile vinavyotembea mwilini viliendelea kutembea, presha iliendelea kupanda, na alikuwa na kisukari, miguu imevimba, na ukimchoma hivi kama unangusa, yani ile ngozi haijirudi, inaendelea kuwa kama na shimo. Ndipo nilipokaa naye nikamwambia, huu ugonjwa kipindi unakupata uliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji? Akasema yani Mimi mwenyewe nimeagua sana na pia nimeaguliwa sana. Na waganga wa kienyeji mwanzo walinipa dawa, nikamwambia waweza kuzileta hizo dawa? Akasema naweza kuzileta. Nikamwambia kazilete hizo dawa, akasema ziko mbali sana, labda nikienda nikasafiri, maana ziko Rufiji. Akazifuata Rufiji akazileta. Nataka nikwambie, tangu nilipomuongoza sala ya toba, nikavunja zile sadaka alizozitoa kwa waganga wa kienyeji, nikachoma ile mitishamba moto. Tangu hapo akaanza kuona miguu inanyauka, uso wake ukarudi, akawa mtu mzima, akawa safi, na alipokuwa akifinywa ile ngozi yake ikawa hairudi, na hadi sasa ni mzima na afya njema, kwa sababu tulipokuwa tunamuombea tulitambua wazi kwamba huyu mtu ameungamanishwa na madhabahu za kiganga.
Amen.
Wewe ambaye unasema mbona niwahi kuombewa wala sikupona, hawa watu ni waongo, mbona hata kwa kanisani nilienda nikaombewa sikupona. Nisikilize, kama umeambatanishwa na madhabahu za kiganga na ulitoa sadaka, kuna haki kabisa hizo madhabahu kuendelea kukutawala. Na ndio maana Warumi 6:16 inasema utakapotoa nguvu zako kumtumikia, huyo ndiye atakayekutawala, iwe ni utumishi wa haki au ni utumishi wa hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaweza ukawa unazunguka wakati kwa kweli kipindi chote unachozunguka unahangaika ni kwa sababu umekosa madhabahu ya kukusaidia.
Amen.
Kimbilia kwenye madhabahu ya ukombozi uwe huru.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutaimba kidogo. Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Mungu wa kila kala, wewe ni Baba yetu.
Wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu.
Bwana Yesu ameyaona mateso. Bwana Yesu ameiona shida yako. Bwana Yesu amejua unavyoteswa. Kuja kwetu Kilakala ni kwa ajili ya wewe ambaye unatuelewa. Kuja kwetu Kilakala ni kwa ajili ya wewe ambaye unateswa. Kuja kwetu Kilakala ni kwa ajili ya wewe ambaye unasumbuka. Nataka nikwambie kwamba iko miungu na yuko Mungu. Tunapozungumza habari za miungu kuwa na nguvu, ni mahali ambapo Mungu hajafika. Tunapomleta Yesu mahali, miungu yote lazima ifyate mkia, kwa sababu damu ya Yesu moyoni mwako. Kimbilia kwake Yesu uweze kuwekwa huru. Jioni ya leo nataka nikwambie, hakuna atakaye kanyaga viwanja hivi akatoka akiwa na hali ile ile ya udhaifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumeona watu jana wanafunguliwa. Tumeona watu jana wanawekwa huru. Na siku ya leo wewe ambaye unasema nahitaji uhuru, usiangalie mazingira ya ndugu zako wanasema nini. Wewe angalia mateso yako yanasema nini. Maana usiku na mchana wewe ni mtu wa kilio. Usiku na mchana umevaa ilizi, umebadilisha ilizi, umebadilisha waganga, haijaweza kukusaidia kwa sababu hayo yote ni mateso. Yaani wewe unachofanya unamkimbilia mganga wa kienyeji, unasema nimelogwa na mchawi. Yaani mganga wa kienyeji na mchawi ni kampuni moja. Wewe unapotoka hapo, mganga wa kienyeji anamwita mchawi, anamwambia hebu tugawane hii pesa bwana, ameleta 20,000. Wanagawana 10,000 10,000, jioni unawakuta kwenye kahawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unasema mganga wa kienyeji nimelogwa na mchawi. Hujui mchawi ni mdogo wake na mganga wa kienyeji. Huwezi kuwa mganga wa kienyeji ujawa mchawi. Yaani hakuna mganga wa kienyeji ambaye sio mchawi. Na mganga yeyote wa kienyeji akijiundaunda bila kuanza na uchawi, ni lazima analiwa nyama na wachawi, anakuwa mboga ya wachawi. Kwa hiyo kiboko ya wachawi ni mganga wa kienyeji. Kwa nini? Kwa kuwa mganga wa kienyeji amepita kwenye uchawi, na hivyo wanashirikiana, huyu analoga, huyu anaagua. Alafu jioni unawakuta kwenye kahawa, kazi hawana, ila kahawa wanakunywa na wanalipa hela 10,000 10,000 mpya mpya. Wanazitoa wapi? Wanazitoa kwako ndugu yangu wewe ambaye ukipata mshahara unakimbia kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu anasema leta kuku tufanye dawa. Hakuna kuku ambaye anafanya dawa. Ile damu ikiisha mwagika, kile kiwiliwili mganga anaenda kula nyama. Hakuna mahali utaenda njia panda ukute kuku wala ukute kondoo. Hamna njia panda utakayoenda ukute mbuzi. Wewe anapochinjwa yule mbuzi anakwenda kumla mganga, anakwenda kula nyama.
Alafu ukiangalia tangu lini wewe hujala kuku wa kienyeji? Na hata ukifanikiwa sana sikukuu unakula broiler. Lakini mganga wa kienyeji ukimpelekea broiler hamtaki. Mganga wa kienyeji anataka kuku mweusi kwa sababu amenona na mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama unafikiri nakutania, wewe si unaenda kwa waganga, akikutuma kuku, nenda kachukue mtoto wa kuku kale kakifaranga keusi pi kama alivyosema, peleka uone mganga atakubali. Shida si damu itamwagika, uone mganga atakubali. Mganga atakutukana matusi kwa sababu mganga anataka nyama ale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo mateso yote ambayo ninakuhubiri, solution ya matatizo yote haya ni Yesu wa Nazareti.
Amen.
Wewe ambaye unasema nimekusikia kwa muda mrefu, niko nyumbani kwangu lakini ninakupata kabisa muda mrefu, au nipo kwenye viwanja lakini nakupata muda mrefu, na unasema ya kwamba inatosha kutawaliwa na madhabahu za kichawi, madhabahu za kienyeji, nataka kutawaliwa na Mungu aliye hai, nataka kutoka kwenye ufalme wa giza, nataka kutawaliwa na Mungu aliye hai. Njia ya kuingilia ni Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naomba usimame hapo ulipo. Na baada ya kusimama, nataka kumuomba Mungu kwa ajili yako. Na baada ya kumuomba Mungu kwa ajili yako, nitarudisha maiki kwa kiongozi wa mkutano. Muombe Mungu pamoja. Tuombe Mungu kwa ajili ya Kilakala hii. Damu ya inanena mema.
Inanena mema.
Sogea sasa, na mwenyeji unazunguka. Sogea mbele tuweze kuomba kwa ajili ya Kilakala. Inanena, oh, damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu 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 inanena mema. Bwana Yesu, kabla hatujaiombea Kilakala, nataka kuomba kwa wale ambao wanataka Yesu awe Bwana wao na Mwokozi wa maisha yao. Sogea. Sogea binti yangu mzuri. Sogea hapa. Unaitwa nani? Wewe unaitwa nani? Elisa, uko tayari kuokoka? Nyosha mikono juu na mwingine weka kifuani.
Wili mkono wa kulia.
Mmoja nyosha juu. Wa kushoto weka kifuani, wa kulia nyosha juu. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakupa maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wangu.
Mwe Bwana Mwokozi Futa
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
kwenye kitu cha 10 jina kwenye kitabu cha uzima ya kila madhabahu anafuatilia
Ninakataa kila madhabahu inayonifuatilia kinyume na wewe, kwa jina la Yesu.
kinyume na ya kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, sante kwa sababu unaishi Bwana, sante kwa sababu unaweza Mfalme. Tazama, Roho Mtakatifu uko nami, ninavunja kazi zote za mateso katika mwili huu, mapepo na majini, toka kwa jina la Yesu. Achia fahamu zake, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu.
Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa jina la Yesu. Achia kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Achilia upesi. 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 Aya, achilia. Mwachie huru. Mwachie huru. Mwachie huru.
Achia.
Toka. Toeka.
Toeka, achia.
Toeka. Toeka.
Toeka, achia.
Toeka. Sogea.
Toka kwa jina la Yesu.
Sogea niombe. Sogea niombe. Na kuombea wewe. Kwa jina la Yesu Kristo. Sogea niombe. Francis, na kuombea. Hautaendelea tena kuwa na utumwa wa dhambi. Kwa jina la Yesu, roho zote za kuzimu, pepo na majini, mapepo ya pombe, navunja kwa jina la Yesu. Nateketeza utumwa. Tazama, roho za utumwa zimekufunga kwa muda mrefu, lakini leo ninakufungua kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Naachilia moto juu ya Francis katika jina la Yesu. Mapepo ya kunywa pombe na yavunja kwa jina la Yesu, na haribu kwa jina la Yesu, nateketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu, toeka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka kumtesa kwa moto. Sogea kidogo Francis, tuongee kidogo. Sogea tuongee, sogea. Sogea kidogo.
Sogea.
Yesu, navunja na kuharibu madhabahu zote za kichawi, madhabahu za kiganga na uharibifu, madhabahu za ukoo zinazowavuta nyuma, hazina mamlaka. Wako walioonewa uchumi wao, wako walioonewa ndoa zao, wako walioonewa afya zao. Baba, ninarejesha afya zao, ninarejesha uchumi wao, ninarejesha amani yao katika ndoa zao katika jina la Yesu Kristo. Ambao wameolewa bado ni mabinti, wana ndoa za kipepo, ninawatoa katika mikataba na mikatale hiyo ya ndoa za kipepo kwa damu ya Yesu Kristo. Ninatamka mabinti wa Kilakala wapate wame zao, vijana wa Kilakala wapate wake zao katika jina la Yesu Kristo. Roho zote zinazotesa Kilakala ninaziteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, ninaziharibu kwa damu ya Yesu. Ninaitakasa Kilakala kwa damu ya Yesu. Yeyote aliyesikia habari hizi, hata kama yuko nyumbani, e Bwana, ukamtembelee kwa rehema zako, ukamtembelee kwa huruma zako. Wote ambao Bwana madhabahu zinawatesa za ushirikina, Baba mwenye nguvu na uweza, ninatuma damu ya Yesu juu ya maisha yao. Wote ambao wameteswa, wote ambao wamefungwa mikono wasipate riziki za mikono yao, Baba ninaifungua mikono yao. Wote ambao miguu yao imefungwa, Baba ninafungua miguu yao. Ambao ndoa zao zimefungwa, Baba nafungua ndoa zao katika jina la Yesu Kristo. Ninatamka amani na baraka juu ya Kilakala, ninatamka nguvu na ustawi juu ya Kilakala. Wote waliofungwa katika mji wa Kilakala ambao wamezisikia habari hizi na kuziamini, e Bwana, popote walipo, e Bwana, ninawaweka huru kwa damu ya Yesu Kristo. Narejesha ndoa zao, ninavunja mamlaka zote za giza, wanaoharibu mimba, ambao hawazai, ambao wanaharibu mimba, ambao wana chango, ninafuta roho ya chango kwa jina la Yesu. Nafuta madhabahu za chango kwa jina la Yesu. Ambao wanaolewa olewa na kuachika, wenye majini mahaba, ninang'oa roho za jini mahaba katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawarehemu, Bwana ukawatakase, Bwana ukawaponye. Naachilia uzima juu ya miili yao, naachilia uzima juu ya biashara zao, naachilia uzima juu ya kazi zao, naachilia uzima juu ya watoto wao, naachilia uzima juu ya familia zao katika jina la Yesu. Ninaharibu nguvu ya kichawi juu ya maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo, na kwa sadaka tuliyokutolea juu ya mkutano huu, tunatamka amani na baraka juu ya Kilakala. Tunaifungua Kilakala, madhabahu zote zilizowafunga watu wa Kilakala, zinazowaletea mateso na mahangaiko, e Bwana ninazikataa, e Bwana ninazifuta. Madhabahu za kiganga ninaziangusha katika Kilakala hii kwa damu ya Yesu Kristo. Wanaolala wanawangiwa, wanaolala wanateseka, wanaoweweseka, ninafuta roho za kuweweseka, ninakataa roho za kuweweseka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, unawaona walio na mateso, unawaona waliovaa ilizi, unawaona waliochanja chale, hata hivyo hawajaweza kufanikiwa. Baba, leo ninatamka kwa nguvu za Roho Mtakatifu ukawatoe katika utumwa huo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nisikie wewe mwana Kilakala popote ulipo, wewe ambaye uliwahi kutoa sadaka kwa mashetani, uliwahi kutoa sadaka za kujengea makaburi, Uliwahi kutoa sadaka kwa waganga wa kienyeji. Wewe ambaye umenielewa vizuri tangu mwanzo, ni lazima ujue ya kwamba kinachokufunga ni hizo sadaka za waganga wa kienyeji bado zinaongea. Amua kumwamini Yesu Kristo na utoe sadaka kwa madhabahu ya Mungu aliye hai. Popote ambapo unaamini wanahubiriwa Mungu aliye hai, nenda katoe sadaka ya kufuta hizo sadaka ambazo zilitoka kwa waganga wa kienyeji, na maisha yako yote yatakuwa sawa tangu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Ninaenda kuomba ulinzi kwa ajili ya kila aliyekanyaga katika mkutano huu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipa uwezo na nguvu za ukanyaga nguvu za giza, za ukanyaga mapepo na majini, kukanyaga nge na nyoka. Ninajua baada ya watoto wako kutoka hapa, shetani ataendelea kuwatafuta awaletee mateso ili kuweza kufuta ya kwamba damu ya Yesu haina nguvu. Nami ninawafunika kwa ulinzi wa malaika zako na damu ya Yesu. Wote waliokanyaga viwanja hivi wakawe salama katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na roho ya uharibifu itakaowaweza wala kuwaona. Ninawafunika ndani ya damu ya Yesu, kutoka kwao na kuingia kwao, kazi zao na biashara zao, watoto wao na uchumi wao, afya zao zikaimarike, wakaende kuinuliwa na wala si kushuka chini, katika jina la Yesu. Na kila aliyekanyaga madhabahu hii akiwa na matatizo yoyote, e Bwana, akayaache mahali hapa, kwa maana neno lako katika Mathayo inasema ya kwamba njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mathayo 11:28 ikatende kazi juu ya maisha yao. E Bwana, mizigo yao yote kaiache mahali hapa. E Bwana, mateso yao yote kaiache mahali hapa. Wako wengine ambao hawawezi kujielezea, e Bwana, lakini kilio chao nakiona ndani ya mioyo yao, ila wamekanyaga viwanja hivi. E Mfalme, ninaomba tembea nao sasa, achilia ulinzi juu ya maisha. Na nafikiri nikikuita utastuka, maana hata kwenye kuombea hukutaka. Sijui nitumie njia gani, lakini nafikiri watumishi wa Mungu watakuona. Baba, ninakushukuru, nasema asante. Pokea sifa, heshima na utukufu. Siku ya kesho tutakuwa tena mahali hapa, tutawasha moto kuliko leo, na kila madhabahu zilizofunga zinazoendelea kukutesa zitaachia. Siku ya kesho tutaanza saa 9 tena mpaka saa 12 jioni. Mungu akubariki wewe ambaye umenisikia na umenielewa, na wewe ambaye una mgonjwa siku ya kesho mlete, maana kesho ni siku ya mwisho ya mkutano wetu. Baba wa mbinguni akubariki katika jina la Yesu. Amen.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna mweza kama wewe, hakuna wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, wewe tu ndiwe Mungu wetu, wewe Baba Mungu wetu, wewe tu ndiwe Mungu wetu, wewe tu, wewe Baba. Basi funika macho, mshukuru Mungu. Baba, uinuliwe Mfalme. Tunasema asante Baba kwa upendo wako ambao umetupenda siku hii ya leo. Unatenda matendo makuu ya ajabu, Mfalme wa amani, kwa jinsi ulivyompenda mwanadamu. E Bwana, ni jinsi ya ajabu kumpenda mwanadamu asiyekupenda. Baba, hata sasa ingali ukitazama kilakala hii na jioni ya leo Baba, tunaleta shukrani kwako Mfalme, tukisema asante namna ambavyo ulitenda mahali hapa Mfalme, umedhihirika huku na uwezo wako mtakatifu. Tunasema asante Baba kwa jinsi ambavyo umetuhudumia. Tunashukuru Bwana wa majeshi, tumebarikiwa, tunasema asante. Pokea sifa na utukufu kwa namna ambavyo Baba umetenda. Uinuliwe na kutukuzwa milele yote, Mfalme wa amani. Tunayaacha yote mikononi mwako Baba. Naomba Baba mwaminifu kaendelee kuwa pamoja nasi, utukuzwe na kuinuliwa peke yako Mfalme. Tunakushukuru Mtakatifu.
Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema ya ajabu uliyotukirimia siku ya leo. Baba, tunakushukuru kwa yote ambayo Bwana wa majeshi ametendeka katika viwanja hivi. Ninakushukuru Baba kwa ajili ya kila mmoja aliyekanyaga katika viwanja hivi. Baba, nakushukuru hata kwa wote ambao waliko majumbani wameweza kutega sikio kusikia mfalme wa mbinguni, ili Bwana wa majeshi, Mungu wa amani, neema yako ikaweze kuwafikia. Na wale ambao Baba Mtakatifu watashupaza shingo siku ile wasije wakasema hatujakusikia Bwana. Baba, ninakushukuru kwa watumishi wako wote ambao Mungu wa mbinguni umewatumia kama vyombo vyako, na wenyewe wametii Bwana, wametumika mfalme wa amani. Sante kwa ajili ya kiongozi wa mkutano, sante kwa ajili ya wanakwaya, sante Baba Mtakatifu kwa ajili ya mtumishi wako mchungaji ambaye Baba Mtakatifu amenena maneno yako ya uzima. Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wote Baba watumishi wako. Baba, jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Ninaomba Bwana wa majeshi ukawahudumia, ukawatunze na kuwapigania hata kesho tena Baba Mtakatifu tukaweze kufika mahali hapa. Na wote ambao Bwana wa majeshi umeweza kuwahudumia, waliookoka Bwana na wenye udhaifu, wagonjwa wote Baba Mtakatifu, wakaendelee kulitukuza jina lako takatifu. Tunakushukuru Yesu kwa ajili ya upendo wako wa ajabu, maana Baba umetupa wokovu wa thamani ambao haulinganishwi na kitu chochote duniani. Baba, tunakutukuza. Asante Mungu wetu na Baba yetu kwa neema ya ajabu uliyotukirimia. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Ninawakabidhi watumishi wako mikononi mwako tunapoenda kutawanyika. Tawanyika na kila mmoja. Wengine Baba wametoka mbali, wanapanda vyombo vya moto. Ukaponye vyombo hivyo wanavyosafiria Bwana wa majeshi, ukawafikishe salama majumbani. Na wanaotembea kwa miguu Baba walinde Bwana, hatua zao zikaweze Baba kukanyaga katika hatua zako Yesu, ukawatunze na kuwafikisha salama majumbani. Na wote ambao Bwana wameweza kusikia lakini wanaogopa, wanaingiaje mahali hapa, wanaogopa ndugu zao. Baba Mtakatifu, ninakusihi Mungu wa mbinguni ukawafungue nafsi zao, fungua miguu, fungua mikono yao na chochote kile kinachowafunga, ili Baba Mtakatifu wakaweze kupona. Mtakatifu, ninalibariki jina lako takatifu, ninakushukuru Baba Mtakatifu, ninaomba ulinzi wako, naomba uzima na afya njema kama ulivyotulinda siku ya leo, hata kesho Bwana, siku ya mwisho ya mkutano, kila mmoja Bwana ambaye Mungu umemwandaa kufika mahali hapa akaweze kuona ukuu na uweza wako, wagonjwa wakaweze kupona, watu wakaokolewe. Baba Mtakatifu, ambao wanaanza maisha mapya wakaanze maisha mapya. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa. Nasema asante Mungu wetu, asante hata kwa kulinda vyombo vyetu Bwana. Utukuzwe mfalme wa amani. Hakika wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, nasi tunajikabidhi mikononi mwako sasa. Tawanyika pamoja nasi na watumishi wako ambao wanakuwepo mahali hapa muda wote. Baba, naomba ulinzi wako juu yao. Asante kwa neema yako Baba, naomba ulinzi hata kwa majirani zetu Baba, walinde na kuwatunza. Sifa na heshima ni zako Bwana wa majeshi, na kurudishia katika kiti cha enzi. Nami Baba Mtakatifu naahirisha mkutano huu kwa siku ya pili katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.
Shangilie Bwana. Basi twende na amani ya Bwana. Kumbuka kesho uje na rafiki yako. Amen. Mungu awabariki sana.